Tumeweza kuona kwamba kumekuwa na siku ya wanawake duniani, siku ya figo ya dunia duniani, lakini pia katika wiki hii hii ndio ilipo siku ya kusherekea au tunasema raise awareness, kuongeza ufahamu kuhusu ugonjwa wa ukimwi.
Ukimwi, yes.
Yes. Kwa daktari, ukimwi tunafahamu mtu anaweza akawa na ukimwi, ana virusi vya ukimwi lakini asiwe na ukimwi. You can have HIV but not AIDS.
But not AIDS, true.
Yeah. Sasa namna gani ambavyo ukimwi unaweza ukawa unasambaa kutoka kwa mtu kwenda kwa mtu?
Okay, so tunajua kwamba ukimwi inaweza kuwa with so many reasons, sawa eh?
Yeah.
First of all, the most important ni ushirikiano ya mume na mke, sawa eh?
Ndio.
So you can get HIV, mume anaweza kuwa nayo lakini the wife cannot have.
No, sana ni kweli.
But sasa ye mwanamke anaweza kupata kwa sababu ya mume wake. That is the first and the main reason.
Ni kweli.
Ya pili ni contamination ya syringes hizo tunayotumia hospitali.
Okay.
Sawa eh? You can use another syringe kumtumia mgonjwa mwingine wakati we don't know ile syringe ni contaminated.
Ni contaminated.
Hiyo ya pili, which is very important as well. Sasa ya tatu and the most important one is mama mjamzito. Yeye anaweza kutransmit hiyo ukimwi via the umbilical cord towards the mtoto, towards the fetus, yeah.
Ambayo to the fetus, kwa ajili ya kuenda kwa mtoto, yes.
Na hiyo pia inaleta madhara nyingi sana kwa mtoto pia. Before yeye akizaa, mtoto pia kashakuwa contaminated.
Yeah, okay.
Sawa, kashapata hiyo madhara, maambukizi, true.
Ndio. Kashapata madhara, maambukizi.
And for that pia anaweza kupata madhara mengi zingine kama nephropathy, anaweza kupata pia sukari through that, kama hata mama pia anakuwa na sukari.
Sukari. Anakuwa na hiyo hali.
So there are different ways hivi transmissions ya HIV. So which is very important for us kujua pia.
Kwa hiyo kuzungumzia hapo vitu vya ncha kali, mfahamu kwamba sio tu kwamba ni sindano za mahospitalini na vitu kama hivyo, lakini pia watu wanafanya hizi tohara, mtu anaweza katahiriana na mkasi huo huo.
Kweli, yes.
Kwa hiyo katika jamii zetu inawezekana ikatokea.
Without people knowing, yani, kweli.
Au nyumbani mama yeye ana ule ugonjwa, ni mwathirika, akajikata na akanakata kucha akaacha hapo, mtoto naye akaja akatumia.
Yeah, kweli.
Kwa hiyo ni vitu vingi vya kuangalia. Pia kwa mama mjamzito wafahamu kwamba unapokuwa wewe una ukimwi haimaanishi kwamba lazima mtoto wako upate.
Apate, no.
Ukiwa na virusi vya ukimwi kunayo matibabu ambayo yanaweza yakatumika wakati ujauzito ili aweze kusaidia mtoto anapozaliwa asipate maambukizi.
Yeah.
Kuna
Yes, na ile pia ni important sana ni kuwaelimisha au nani mama wa mjamzito.
Mama mjamzito, yes.
So it's very important.
Kwa kikubwa hapa ni kuongeza ufahamu juu ya hii hali nzima. Nafikiri hilo ni jambo ambalo inabidi tulisambaze kwa wingi sana.
Yeah.
Daktari, mimi nafikiri tutaendelea na hii mada kwa wakati mwingine.
Yes.
Asante sana.
Asante.